Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya WhatsApp kwa namba hii, na leo nimekusogezea athari za mwanamke kutofika kileleni. Kuna athari ambazo zinaweza kujitokeza pale mwanamke anaposhindwa kufika au kufikishwa kileleni, kwa sababu kuna athari ambazo zinaweza kujipelekea au kutokana na kutoweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni athari gani ambazo mwanamke anazipata pale anaposhindwa kufikishwa kileleni, pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na mume wake. Ni vizuri zaidi kutambua kwanza maana halisi ya kufika kileleni. Kufika kileleni ni kwamba ni ile hali au ni kiwango cha juu cha kupata hisia zaidi. Kwa mwanamke kufika kileleni ni kwamba anatoa maji maji katika uke wake. Kwa mwanaume ni kwamba anatoa manii. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi au ndio maana halisi ya kuweza kufika kileleni. Huwezi kufika kileleni kama wewe mwanaume hujamwaga manii, lakini na wewe pia mwanamke huwezi kufika kileleni kama hujatoa maji maji katika uke wako. Kwa hiyo maana halisi ya kufika kileleni kwamba ni kiwango cha juu cha hisia au mshindo na ambacho kinatoka kwa mwanamke au mwanaume. Lakini mwanamke anatoa mshindo wa kutoa maji na pia mwanaume anatoa manii katika uume wake. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya kufika kileleni. Lakini hapa kwa leo nimekuletea somo la kufahamu athari za mwanamke kutofika kileleni. Pia sehemu ya kufikisha, tutambue kabisa kuwa kuna sehemu ambayo ukiitumia vizuri kama ipasavyo zaidi mwanamke ataweza kufika kileleni. Hii sehemu inaitwa G-spot. G-spot ipo ndani ya uke wa mwanamke, lakini watu wengi hawafahamu jinsi gani ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama unatamani kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna sehemu ambayo ya mwanamke inaitwa G-spot. Pale unapokuwa unaingiza uume, hakikisha uume wako unakuwa unaopekecha pekecha ili uweze kuchezea G-spot. Hali hiyo itaweza kufanya mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Na pia jambo lingine au jambo ambalo linapelekea mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni ni kwamba kama uume wako hauna nguvu au uume wako unasimama kwa ulegevu legevu, fahamu kabisa ni vigumu zaidi mwanamke kumfikisha kileleni, kwa sababu uume kama hauna nguvu zaidi ni vigumu zaidi kuchezea au kufikia G-spot. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama wewe ni mwanaume lakini uume wako ni legelege, ni rahisi au ni vigumu zaidi kumfikisha mwanamke kileleni kwa sababu hautakuwa unagusa G-spot. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo pia ambayo inapelekea mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia ni vizuri zaidi kutambua chanzo cha tatizo la upungufu nani kutofikishwa kileleni, kwa sababu zipo sababu au zipo chanzo au chanzo ambacho kinapelekea mwanamke kutofikishwa kileleni. Kwanza kabisa ni kimazingira au kisaikolojia. Hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni. Kwa hiyo hao ni chanzo ambacho kinaweza kupelekea mwanamke kutofikishwa kileleni. Mfano, maandalizi duni ya tendo la ndoa. Maandalizi duni wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukashindwa kumwandaa vizuri mwanamke, rahisi zaidi mwanamke kutofika kileleni, kwa sababu mwanamke yeyote anatengenezwa au unapotaka mwanamke aweze kusisimka zaidi ni kwamba hakikisha unampapasa vizuri, lakini kama hautompapasa vizuri mwanamke hataweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa mwanamke, kama unatamani mwanamke aweze kufika kileleni, kwamba uepukane na maandalizi duni wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba mwanamke, kama unatamani mwanamke aweze kufika kileleni, kwamba ni kuepukana na maandalizi duni. Sio kwamba yaani mwanamke unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kuvua na kuingiza uume, unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanaume unakuwa unamwandaa mwanamke kwa ufanisi zaidi ili mwanamke aweze kufika kileleni. Epukana na matatizo na maandalizi duni wakati wa tendo la ndoa. Yaani umpapasi vizuri mwanamke, wewe ni kuharakisha kuingiza uume, unakuwa unakosea sana. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea au chanzo cha tatizo la kutofikishwa mwanamke kileleni, kuingiliwa bila kuwa tayari katika kushiriki tendo la ndoa. Tufahamu vizuri kuwa wanaume wengi wamejikuta wanakosea sana. Akiwa na hamu yeye ni Mparamia mwanamke na kuingiza uume. Fahamu kabisa ni vigumu zaidi mwanamke kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo hiyo ndio sababu au ndio chanzo kikuu ambacho kinapelekea mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni, kwa sababu hautakuwa umemwandaa. Kwa hiyo wewe unamparamia tu mwanamke na kuweza kumuingilia, na mwisho wa siku mwanamke hataweza kufika kileleni na pia hata enjoy wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea mwanamke kutofika kileleni ni kulichukia tendo kama alishawahi kubakwa au kuingiliwa kinyume na maumbile. Fahamu kabisa mtu yeyote kama alishawahi kufanyiwa kitu nyuma chochote, lazima anaweza kuchukia hicho kitu. Kwa hiyo kama mwanamke alishawahi kubakwa au alishawahi kuingilia kinyume na maumbile, lazima tu atachukia tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke hata anapokuwa anashiriki tendo la ndoa hataweza kuwa anafikishwa kileleni, kwa sababu analichukulia tendo la ndoa kama sehemu ambayo ilimkwaza au ilimhuzunisha katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea mwanamke kutofika kileleni. Na pia athari, somo kuu ni athari. Kwa hiyo tumeingia katika athari zinazopelekea mwanamke kutofika kileleni. Zipo athari mbalimbali ambazo mwanamke kama hatofika kileleni basi inaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa hizo athari ni muhimu kuzifahamu, kwa sababu kama mwanamke ameolewa, basi kama utakuwa unafikisha kileleni, kuna athari ambazo zinaweza kutokea katika ndoa yako au mahusiano yako, kwa sababu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke afiki kileleni, basi fahamu kuwa kuna sababu au kuna athari ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kutoweza kufika kileleni. Sababu ambazo zinapelekea mwanamke au athari ambazo zinapelekea mwanamke kutofika kileleni ni kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Fahamu kabisa mwanamke unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa alafu haumfikishi kileleni, basi itapelekea mwanamke kulichukulia tendo la ndoa kama sehemu mojawapo ya kawaida. Kwa hiyo itafanya mwanamke yani kutokuwa na hamu ya kufanya au kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio athari mojawapo ambayo unaweza kuipata kama wewe ni mwanaume au kama wewe ni mwanamke ambao upo katika ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke huo ni kumlazimisha tu kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo inaweza kutokea kama upo naye mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo hiyo ni athari ambayo watu wengi katika ndoa wanaipata, au unakuta mwanamke yeye katika swala la tendo la ndoa hana hamnayo. Yaani yeye anaweza kukaa mwaka mzima bila kufanya tendo la ndoa ili hali yupo katika ndoa. Ni kwamba mwanamke afikishwe kileleni na mwanaume. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata wewe mwanaume ambaye upo katika ndoa kama mwanamke haumfikishi kileleni. Na pia jambo lingine au athari nyingine ya mwanamke kutofikishwa kileleni ni maumivu ya tendo la ndoa. Maumivu haya hutokana na uoga na wasiwasi. Hali hii hupelekea kubana kwa uke wa mwanamke. Fahamu kabisa mwanamke atakuwa hana hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke kuwa na wasiwasi. Kutokana na kuwa na wasiwasi, kwa hiyo uke wake utakuwa umebana. Kwa hiyo uume utakuwa unaingia kwa wasiwasi zaidi, yani utakuwa unaingia kwa kumuumiza mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kutoweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo inaweza kupatikana pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke, athari mojawapo ambayo unaweza kuipata ni hiyo. Pia athari nyingine, mwanamke inakuwa rahisi zaidi kuchepuka. Kama mwanamume haumfikishi mwanamke kileleni, basi inaweza kupelekea mwanamke kuchepuka kwenda kwa Juma ili aweze kufikishwa kileleni. Kwa hiyo hiyo ndio athari ambayo unaweza kuipata kama mwanamke haumfikishi kileleni pale mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kama unahitaji ushauri, kama ni mwanamke unahitaji ushauri wa kuepukana na tatizo hili la kutofikishwa kileleni, na pia wewe kama ni mwanaume umfikishe mwanamke kileleni, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii hapa ili uweze kupata ushauri ambao utaweza kusaidia wewe na kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni na kujiepusha na matatizo au matatizo ya saikolojia, kwa sababu kuna wanaume wengi wamejikuta na wao hawashiriki tendo la ndoa kwa sababu wana hofu ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu wanaamini kuwa wanawake zao hawafikishi kileleni. Kwa hiyo kama umesikiliza hili somo mwanzo mpaka Mwisho, jambo la msingi, kama unahitaji ushauri wa kuepukana na hili tatizo la mwanamke kutofikishwa kileleni, basi ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna ushauri ambao unaweza kuupata kutoka kwangu ili uweze kupata ushauri ambao utaweza kufanya mwanamke uweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini namba ya ushauri ambao unahitaji au utahitaji kuwasiliana na mimi ili kupata ushauri ni kwa namba hii ya 0713728736. Utapata ushauri na mwisho wa siku utaweza kupona na hilo tatizo, na kwa mwanaume utakuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke anafurahia tendo la ndoa, mwanamke hatakuwa anapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, na itakuwa rahisi zaidi mwanamke kuweza kumfikisha kileleni. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.